Huenda upepo mchafu au upepo mbaya umepita sasa hivi kwenye lebo kwa upande wa Tanzania, kutokana na kwamba wasanii wengi wanaachiwa na lebo zao, japo wengine kwa magomvi kama hivyo, wengine kwa peaceful way, lakini ni kama pepo mchafu amepita kwenye upande wa lebo. Sasa habari mpya ni kwamba inasemekana, na hii ni kwa mujibu wa Baba Levo, kwamba WCB wamemwachia msanii wao Lavalava aende kuhangaika na maisha nje ya lebo. Baada ya kukaa kwenye lebo kwa muda mrefu, hatimaye na yeye amepewa thank you na lebo ya WCB. Lakini hizi ni habari kutoka kwa Baba Levo, hazina uofisho wowote kutoka kwenye lebo au kwa Lavalava mwenyewe. Lakini Baba Levo ni mtu wa karibu sana na WCB Wasafi kwa maana ya lebo, na yeye ni mfanyakazi wa WCB, I mean wa Wasafi Media. So hizi ni habari ambazo tumezipata kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo. Hatufahamu kama zina ukweli, hatufahamu kama ni za uongo, lakini mimi nakuletea kile ambacho amekiandika Baba Levo. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course niko hapa na Silent Ocean, lakini pia niko na ndugu zangu wanaitwa Jizo Sound katika kuhakikisha kwamba wewe unapata kile unachostahili kukipata kwa upande wa burudani. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye posti ya Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama nilivyokuambia, yeye ameandika maneno fulani hivi. Nafikiri mara kadhaa amekuwa akiwa ni mtu wa mwanzo kabisa kutupa hizi exclusive. Hata ya Mbosso alianza hivi, baadaye wakaja kusema WCB, I mean Diamond akaja kusema ni kweli Mbosso ametoka na ametoka in peaceful way. Sasa Baba Levo leo amepost picha ya Lavalava and then akaandika thank you, safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana. Akamtagi Lavalava, anasema na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga alikipigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa. Kafanya kila namna ikiwemo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Umekuwa sasa, ni vyema kujitegemea ili kuwapa nafasi wadogo zako wengine. Nimeona comments za watu wengi sana. Kuna mtu anaitwa Guta anaitwa Guta Mkabuga, anasema rasmi sasa tutamsahau Lavalava, bora kule kidogo tulikuwa tunamkumbuka kwa sababu ya WCB. Kuna huyu mwingine anasema huyu ndo anaenda kupotea kabisa, huyu msimdai hata mia. Kwa mwingine anasema kila la heri. Mwingine anasema huyu naye Mungu amsaidie. Kaishia hivyo tu, lakini hii ni taarifa kutoka kwa Baba Levo na hajaweka wazi ni nini labda ambacho kimemtoa au ni nini ambacho kinaendelea, lakini alichokiandika yeye ni kwamba alipewa nafasi kubwa sana, kwamba alikuwa ni msanii ambaye amepewa nafasi kubwa ili kipaji chake kikue, ameshirikishwa kwenye ngoma na Diamond, lakini ndio hivyo sasa hivi ameshakuwa hivyo, aende akajitafutie huko na wenzake waweze kuingia kwenye lebo hii hapo ya WCB. Sasa Lavalava huyu ni miongoni mwa vijana ambao wamefanya vizuri kwenye muziki kupitia WCB, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Lavalava alijiunga na WCB mwaka 2015, na maisha yake ya muziki yalianzia hapo. Ni kweli kwa nyinyi ambao mnashinda kwenye mastudio na nini, utakuwa ushawahi kukutana na Lavalava, lakini kwa watu tofauti tofauti, au niseme kwa wingi, watu wamemjua Lavalava tangu alipoingia WCB. Sasa habari ya Baba Levo inasema kwamba ametoka WCB. Je, ina ukweli wowote? I don't know, lakini ndo vile. Sasa hivi Lavalava ametoka according to Baba Levo, lakini ni kipindi kidogo sana kimepita tangu Ibraah aanze sekeseke lake la kwamba Harmonize anamwambia mlipe bilioni 1 na yeye ametoka. Jana kulikuwa na story nyingine, Mwijaku anasema kwamba Ibraah aliongea naye na alisikilizisha kabisa kwenye kipindi chao pale kwamba Ibraah anamwambia kilichomuumiza ni mama yake kuwa amefanyiwa operation, alafu anamwambia Mzee Konde kama mwenyewe anavyomuitaga, Mzee Konde ni kama response yake haikuwa nzuri, ndio maana Aliamua kwanza hakufanya hivyo anavyovifanya. Lakini pia juzi kati tu tumeona Nandy alimwachia rasmi Yammy kwa kusema kwamba wamemaliza mkataba na amepata wadhamini wengine, kila la heri and all that. Hayupo tena African Princess lebo. Lakini pia Mbosso Khan mwaka huu pia ametoka kwenye lebo ya WCB. Usimsahau Mac Voice ambaye inasemekana ametoka kule kwa Rayvanny Next Level Music. So naona kama ni upepo fulani ambao ni mbaya. Mi naona kama upepo mbaya. Sijui kwako wewe unauonaje, lakini tuendelee kufika pale tunapotaka kufika kwa kupiga hatua fulani ambazo tunaamini zitatufikisha. Unajua hii habari ya kusema kwamba unakaa sehemu moja, unaamini kwamba mimi bosi wangu bana, mimi bosi wangu nikifanya hiki ndo anafurahi, so mimi nifanye hivyo. No, no, kila mtu ajipambanie. Jua kabisa hapo ulipo, appreciate watu wanachokifanya na nini, lakini usitafute magomvi na nini. Move on in your very own peace, kwa sababu hakuna kitu kinachodumu milele, si ndio? Eh? So sometimes tunasema upepo mbaya, upepo mchafu na nini, lakini you never know. Lazima hivi vitu vitokee ili mtu a move kutoka one step to another step. So kila la heri kwa Lavalava, na mi naamini kwa kipaji alichonacho kikubwa, akipata watu sahihi wakamshikilia, atafika mbali. Same to Ibraah, same to Yammy, same to Mac Voice, same to Mbosso, na wengine wote ambao pengine wameachana na management zao au sehemu zao za kazi za mwanzo. Mi naamini itakuwa sawa, kwa sababu haiwi sawa mpaka iwe sawa, si ndio? Eh? So itakuwa sawa. Ila wazidi kuamini kwenye kile ambacho wanakifanya, wasikate tamaa hata siku moja, wasikubali mtu awarudishe nyuma kwenye vitu ambavyo washapita huko. So nafikiri kila mtu ana uhuru wa kupigania kile ambacho anakiamini kwenye moyo wake, na mimi siku zote nasemaga sikiliza sauti ya ndani ya moyo wako, kwa sababu hiyo ndio inaweza kukwambia ukweli, yani haiwezi kukusaliti. So talk to your heart, trust your guts and move on. Protect your peace by any means, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho kitakufanya usurvive, kwa sababu usipokuwa na amani mwenyewe na moyo wako, una feel guilty, itakuwa inakusumbua sana kwa namna moja ama nyingine, lakini you have to feel your peace and live it. Yeah, acha kabisa hapo ikae inaongea na wewe, kwa sababu by any means unatakiwa upate amani yako ya moyo kabla hujampa amani mtu mwingine, si ndio? Eh? So hawa waliotoka kwenye lebo ni vitambo tu vidogo, yani just a moment, itapita, upepo mchafu utapita na mambo yote yatakuwa sawa. Lakini ndio hivyo, habari mpya ambayo Baba Levo anatupatia ni kwamba Lavalava ametoka WCB. Una lolote la kuongea kwenye hili? You know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry.